SHA ndiyo inayoendesha ndoto hii. Hata hivyo, mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake, baadhi ya Wakenya wanasema imeleta afueni, lakini kwa wengine ada za lazima bado ni mzigo. Mary Mwoki anatuarifu zaidi.
Katika kituo cha afya cha Nguluni, kaunti ya Machakos, akina mama na watoto wao wanafika kliniki. Kwa baadhi yao, kadi ya SHA imepunguza hofu ya bili ya hospitali, lakini ada ya kila mwaka imesalia changamoto.
Imekuwa na changamoto mingi sana, manake you have to pay annually, na sio kila mtu mwenye ako na mapato ya kulipa kwa mwaka. Sasa unaenda hospitali unaitishwa 7,000, sasa hiyo una chakula, una nini?
Hata hivyo, wengine wanavuna matunda ya kuwa na bima ya SHA.
Mama yangu alikuwa mgonjwa na ilitusaidia sana wakati tulimpeleka Machakos, na kwa malipo yake mimi naona iko na manufaa mazuri.
Kote nchini, Wakenya milioni 26 wamesajiliwa kwenye bima ya afya ya jamii SHA.
Under NHIF, only 36% of Kenyans were going to public health facilities. But as we speak today, close to 58, 59% of Kenyans have shifted back.
Hapa Nairobi, katika eneo la Embakasi South, tunakaribishwa na msururu wa shughuli kwenye zahanati ya Kware. Ni kituo kilichoorodheshwa kwenye ngazi ya pili, yaani level 2. Hospitali hii imepata ongezeko la idadi ya wagonjwa tangu kuanzishwa kwa huduma za bima za SHA, ikisema imeweza kufanikisha matibabu kwa wakazi kwa sababu inapokea pesa inazowasilisha kama madai yake kwa SHA.
We've seen the way the uptake has been in terms of the numbers. We were seeing around 250 patients, but now the number has even doubled. You can see how busy our facility is.
We were claiming for per delivery, 2,500 per delivery. And since the onset of SHA, we claim 10,000 per delivery, which is able to sustain our needs and the public at large.
Lakini mfumo wa SHA haukosi nyufa. Wagonjwa wanazidi kuhangaika wakilalamikia ukosefu wa dawa, kucheleweshwa kwa malipo na ufadhili dhaifu wa matibabu. Ni Wakenya milioni 4.5 pekee kati ya milioni 26 wanaolipa ada mara kwa mara, jambo ambalo limekuwa mzigo kwa ufanisi wa SHA.
Today, the fill rate of KEMSA, as we speak this morning, is going to about 60%. We have now secured another 10 billion credit line with Kenya Commercial Bank. And we must make sure that they take it to 95% by November.
Kwa Wakenya, ahadi ya afya kwa wote inasalia tamu chungu, baadhi wakiona faida na wengine wakikabiliwa na changamoto.